Letter of claim against mtu fulani. Tumwandikie barua kuanzia hiyo tarehe na ambayo tuliandika, tumpe siku 3 afanye yafuatayo, kwamba Masoud alielekeza tumwandikie Mwijaku hiyo barua na tumpe siku 3 afanye yafuatayo. Moja, akubali kwamba amesema uongo akiwa na nia ovu kwa mteja wetu. Mbili, aombe radhi kwa maandishi kupitia mitandao aliyoitumia na njia zote alizotumia na watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kusambaza na kucomment. Apite huko kote akiwa anaomba radhi aliyotumia kueneza kashfa hiyo. Na tatu, aseme amemkosea Bwana Masoud na jamii ya Watanzania, kwa sababu ikithibitika ni uongo, ni udanganyifu, umeidanganya jamii ya Watanzania na dunia nzima. Na ni jamii ya Watanzania hiyo hiyo ambayo ina taasisi mbalimbali ikiwemo serikali aliyosema yeye au vyombo vya dola. Na tuliandika hiyo barua, tuliituma kwa njia ya email na WhatsApp. Kipindi hicho cha tarehe 7 tuliambiwa alikuwa amesafiri nje ya nchi, na aliporudi tukaambiwa amerudi. Tarehe 10 nilipeleka hiyo barua katika ofisi yake, haipo mbali na hapa tunapozungumza, maeneo ya Mikocheni B. Ikapokelewa hiyo barua tarehe 10 na tukatarajia toka alipoipokea ndani ya siku 3 angetekeleza ambayo tumemwambia kwa maandishi, lakini mpaka leo tunapozungumza hajatekeleza tuliyomwambia. Na barua sasa ilikuwa na ufafanuzi zaidi, ilisema pamoja na kuomba radhi, tuliagizwa kwamba asipotekeleza hayo tutafungua mashtaka mahakamani na ambayo yatahusisha fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na kumdhalilisha na kumvunjia heshima. Na tunavyozungumza mpaka sasa hivi hatujapata barua ya kimaandishi. Zaidi ya juzi nilipigiwa simu na huyu aliyejitambulisha kwamba yeye ni Burton Mwemba Mwijaku, akiniambia kwamba anafanya mawasiliano na mteja wangu, lakini amekuwa hajajibiwa, lakini alikuwa na malengo ya kuomba radhi kupitia press na kwamba angeifanya hiyo press jana. Nikamwambia radhi utakayoiomba, kumbuka unapaswa utoe ufafanuzi wa masuala ya biashara haramu na ueleze kama ni kweli au si kweli, na kama si kweli useme nimesema uongo. Aeleze kuhusu Ali Masoud kuhongwa ili wacha.
Leo ni siku ya Ijumaa. Kaida yangu, utaratibu wangu, Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani wa kusoma Suratul Kahfi. Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Sisi Waislamu tunasema ibada ndio kitu cha kwanza kwenye maisha yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, alhamdulillah rabbil alamin, Mungu akutujalia kufika siku ya leo. Tusamma ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba, maarufu kama Mwijaku. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo. Anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu vinakatika vitu vyake vyote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafaru bihi, elimu yenye manufaa, au sadaka jaria, au sadaka yenye kuendelea. Lakini kubwa kuliko lote nataka niguse hapa kwenye sadaka Yenye kuendelea. Ndio maana niko hapa leo. Tumezoea tukiitana tunakuwa tuna endorsement manini, lakini leo tunaitana na mazungumzo ya mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza nitalizungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, swahiba wangu Masoud. Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi, lakini linanihusu kwenye upande wa michezo. Hao ndio masuala mawili nitakayozungumza. Swala la kwanza kuhusu jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na Masoud. Kuna klipu ilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza